Huyu dada basi anakuja kujikuta anawadharau kinoma watu maskini. Basi huyu dada yeye ni dada mmoja anatokea kwenye familia ya kishua kinoma. Huyu dada basi wazazi wake mwenyewe ni matajiri kinoma, na huyu dada jina lake anaitwa Daniela. Basi binti anakuja kujikuta anadharau kinoma watu maskini kwa sababu huyu binti ya kwao ni wakishua. Basi Daniela yeye akawa anagoma kabisa kwamba hataki kuolewa na mtu maskini. Basi Daniela akaja kuolewa na huyu mwamba mmoja. Huyu mwamba anaitwa Gerard. Basi huyu mwamba ni tajiri kinoma unaambiwa. Basi binti Daniela yeye akaja kujikuta anaolewa na Gerard. Kumbe huyu dada wa kishua Daniela, huyu dada yeye anadharau tu, lakini ukweli huyu dada basi dada hata kupika hajui unaambiwa. Basi huyu dada kinachokuja kumkuta kwenye hii ndoa ya tajiri, mbona huyu dada anajuta kwa dharau maskini. Oya, ilikuwa sio poa. Embu utazame huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you little know my name man. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti ni uongo gani ambao watu huwa wanausema mara kwa mara? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini ni uongo gani ambao watu huwa wanausema mara nyingi zaidi. Ni uongo gani ambao watu huwa wanausema mara kwa mara? Dondosha komenti yako hapo chini, na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja wa kitajiri kinoma. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Gerard, halafu huyu dada unayemuona jina lake anaitwa Daniela. Basi huyu dada kaolewa na huyu mshikaji, lakini huyu mshikaji ni tajiri kinoma unaambiwa. Huyu mshikaji yeye ana pesa mpaka anatamani kujiteka, lakini huyu dada Daniela, basi unaambiwa huyu dada yeye hata kupika hajui. Basi dada wakawa wanagombana kinoma na mshikaji hapa ndani. Basi Daniela akawa anamwambia huyu mshikaji, mimi kupika sijui, na kama unahitaji mtu wa kukupikia basi tafuta mdada wa kazi wa kukupikia hapa ndani. Daniela basi unaambiwa tangu kaolewa na huyu mshikaji tajiri, Daniela hajawahi kupika hapa ndani, na huyu dada yeye hajawahi hata kufanya usafi kabisa hapa ndani. Basi wakawa wanagombana kinoma na mshikaji tajiri, huyu mshikaji Gerard hapa ndani amani hamna kabisa unaambiwa. Basi tunarejeshwa nyuma ya filamu tujue kati ya Daniela pamoja na Gerard walikutanaje. Basi ni kwenye mjengo mmoja hivi wa kitajiri kinoma, pana huyu binti mmoja. Basi binti yupo kwenye huo mjengo wa kitajiri, binti anaendelea kujisnap tu. Huyu dada basi yuko live muda wote Instagram hapa mjengoni. Mara ghafla basi mlango ukawa unagongwa na anakuja kuingia huyu mzee mmoja. Huyu mzee ni baba yake na huyu binti, na huyu mzee jina lake anaitwa Chief Lucky. Basi huyu mzee ni bonge moja la bilionea na mzee kajipata kinoma unaambiwa. Basi huyu mzee yeye anampenda kinoma binti yake unaambiwa. Basi mzee akawa anapiga story na binti yake, akawa anamuuliza Daniela, unajua Daniela mamako kaendapi? Basi binti akawa anasema mama kaondoka kitambo, na hata kaondoka hapa mjengoni hajapika, kwa sababu huyu mzee alikuwa ana njaa kinoma na alikuwa anaulizia chakula. Basi Daniela hata yeye mwenyewe hajapika kabisa, kwa sababu huyu binti Daniela yeye mwenyewe hajui kupika. Basi baba alikuwa ana njaa kinoma, huwezi kuamini baba hajala kwa sababu mke wake hajapika na hata huyu binti yake pia hajapika. Basi baba akawa anamuuliza Daniela, kaka yako leo karudi? Lakini huyu binti Daniela basi akawa anasema baba hapana, kaka leo bado hajarudi. Basi baba ile akawa anashangaa kinoma, mbona kaondoka muda mrefu sana kwenye kampuni, ameniaga anawahi kurejea nyumbani, lakini mimi nimetangulia kufika nyumbani na leo bado hajafika kabisa hapa nyumbani. Basi baba bilionea Chief Lucky yeye akawa anasema upande wa juu na binti yake Daniela, na masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi ikawa ni mida ya baadaye kinoma, umshikaji leo ndio anakuja kurejea mjengoni sasa hivi. Basi baba akawa anamuuliza mwanae, leo umewahi kinoma kutoka kwenye kampuni, lakini nashangaa baba yako ambaye mimi ndio nimechelewa kutoka kwenye kampuni ndio nimewahi kurejea hapa nyumbani, leo ulikuwa wapi? Basi huyu mtoto wa kiume wa baba leo akawa anasema yeye alipitia kwa rafiki yake na ndio maana amechelewa kurudi. Basi baba akawa anamkanya kinoma mwanae aachane na tabia za kupoteza muda. Basi masaa akaendelea kusonga mbele, lakini huyu binti Daniela, huyu binti hapa mjengoni muda wote anaendelea kujisnap tu. Daniela basi muda wote yuko live Instagram na binti afanyi kazi yoyote ile hapa ndani. Basi baba akawa anasema yeye ana njaa kinoma, anahitaji mtu wa kumpikia. Basi binti Daniela, huyu binti hata kupika hajui kabisa, muda wote yuko busy tu na mambo yake na mama yake na Daniela. Basi huyu mama yeye ndio akawa anaenda kupika. Basi baadaye majira ya usiku yakaingia, mama yake na Daniela Akalala hapa ndani, lakini huyu mama akakosa kabisa usingizi. Huyu mama anawaza kinoma, huyu binti yake Daniela ni mtu mzima, lakini huyu binti kupika hajui kabisa. Na siku moja huyu binti Daniela atakuja kwa mke wa mtu na sijui itakuwaje. Basi mama akaa anazungumza na mmewe tajiri chifu, anawaza kinoma jinsi ambavyo amemlea huyu binti yao Daniela. Daniela hajui hata kupika na sijui akiolewa itakuwaje. Basi baba Daniela akaa anasema atakayemuoa binti yangu yeye atamvumilia hivyo hivyo, ataishi naye. Basi kweli bana, ikaa ni siku ambayo inafuata. Huyu binti Daniela basi akaamka hata hajafanya shughuli yote ile hapa ndani. Huyu binti anaamka anaelekea zake misele. Halafu kaka Leo amekaa hapa sebreni anamwona tu huyu dada yake anavotoka. Basi kaka Leo akaa anamuita dada Daniela anamuuliza, hivi dada, utaanza kufanya kazi lini kwenye kampuni ya baba? Lakini huyu binti Daniela basi binti akaa anasema mimi sitaki kabisa kufanya kazi kwenye kampuni ya baba, na mimi sitakaa nifanye kazi kabisa kwenye kampuni ya baba. Basi huyu kaka Leo akaa anamkanya dadake awe anafanya kazi, lakini dada akawa ni mbishi kinoma unaambiwa. Basi wakawa wanagombana tu hapa sebreni. Baadaye basi baba tajiri pamoja na mkewe wakawa wanakuja wanaona watoto wao wanagombana kinoma, na shida ni kwa sababu huyu binti Daniela yeye hataki kabisa kufanya kazi. Huyu binti ni mtu wa starehe tu muda wote. Basi mama yake na Daniela akawa anasema kweli huyu binti Daniela kadekezwa mno, kweli lazima awe anafanya kazi hapa ndani. Lakini baba yake na Daniela, huyu baba basi yeye akawa anamtetea kinoma binti yake Daniela. Basi baadaye kaka Leo akawa anaondoka tu, na mama pamoja na baba wanaendelea kugombana kinoma hapa ndani, kwa sababu baba yeye anampenda kinoma binti yake Daniela, na wakati huyu binti waga afanye kazi yoyote ile hapa ndani. Basi masaa akaendelea kusonga mbele, Daniela akaja kakaa hapa ndani, na Daniela hataki kabisa kufanya kazi yoyote ile hapa ndani. Basi mama akawa anazungumza na binti yake kwamba binti yake amekuwa ni msichana wa aina gani, manake hapa ndani binti hajui kupika, hajui kuosha vyombo, wala hajui kufanya kazi yoyote ile unaambiwa. Basi Daniela akawa hataki hata kumsikiliza mama. Mama anamwelekeza Daniela akawa anaondoka tu ile kwa dharau. Basi baadaye kaka Leo akawa anamtuliza mama kwamba mama wewe tulia, manake leo anakudharau kinoma hapa mjengoni. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo baba bilionea basi akawa anamkaribisha moja kati ya mshikaji mmoja. Huyu mshikaji yeye ni tajiri kinoma unaambiwa, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Gerard. Basi Gerard amekuja karibishwa mjengoni kwa Chief Raki kwa sababu Gerard yeye anahitaji kununua hisa kwenye kampuni ya huyu mzee. Basi kweli bana, Gerard akawa anapiga stori na huyu mzee hapa sebreni, na ili wanapata vinywaji tu. Basi baadaye binti Daniela pamoja na Leo wakawa wanapita, na binti Daniela ndio akawa anamuona huyu mshikaji Gerard, mshikaji fulani handsome kinoma. Basi binti Daniela yeye kama akaanza kumtamani mshikaji Gerard wakati anamtazama, na basi Daniela yeye akawa anapandisha upande wa juu pamoja na kaka yake Leo. Basi akawa anamuuliza kaka Leo, yule jamaa ni nani? Na basi Leo akawa anamuelekeza dadake kwamba ule mshikaji ana pesa kinoma na jina lake anaitwa Gerard, na huyu mshikaji Gerard anahitaji kununua hisa kwenye kampuni ya baba. Basi kabinti ka Daniela kakaka anafurahia kinoma, manake kanajua ule mshikaji ana pesa kinoma. Na binti Daniela basi anatamani kinoma siku moja aje kuolewa na mshikaji tajiri, na ameshasikia ule mshikaji Gerard basi ni tajiri. Basi binti Daniela ile akawa anachekelea chekelea tu, anamwambia ah, kaka nimeshakuelewa. Basi kweli bana, ubinti Daniela basi leo akawa anajipendekeza kwa mama, anajitia kama ile anahitaji kwenda kumsaidia kazi mama. Binti basi ile akawa anajiongelesha kwamba lazima nimpate ule mshikaji Gerard. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo Daniela basi akawa anatoka hapa mjengoni, mara ghafla akawa anashangaa mlango unagongwa na huyu mshikaji tajiri Gerard basi amekuja kumtembelea baba yake na binti. Basi binti ndio akawa anapiga story na Gerard. Basi ile anamuuliza Gerard unaendeleaje? Basi ndio ile akawa anasalimiana kati ya Gerard pamoja na udada Daniela. Basi huyu binti Daniela akawa anamwambia mshikaji Gerard, baba hapa mjengoni hayupo na mimi natoka naenda zangu shopping. Basi huyu mshikaji Gerard akawa anasema ngoja amsindikize huyu binti Daniela. Basi kweli hawa wawili wakawa wanatoka pamoja na ile wanasindikizana shopping. Basi kweli bana, kati ya Daniela pamoja na Gerard wameshanunulia na vitu na ile wanafurahia tu. Binti Daniela anakuja kurejea mjengoni kwa baba, basi ile anavimba tu kwamba unajua baba, Gerard alinisindikiza shopping na ndio nimeenda kununua hivi vitu. Basi binti baadaye akawa anaingia chumbani kwa kaka, ile anavimba tu kwamba unajua kati yangu mimi na ule mshikaji tajiri Gerard tulisindikizana shopping na Gerard ndio kaninunulia hivi vitu. Basi kaka Leo akawa anamuuliza Daniela, kwa hiyo Daniela unajidai? Daniela akawa anafurahia kinoma, anasema ndio najidai kwa sababu nimekutana na mshikaji tajiri. Basi kaka Leo ile akawa anamtazama tu dada yake Daniela. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, baba pamoja na mama wenyewe wamekaa hapa nje, mara ghafla wakawa wanashangaa mshikaji Gerard tajiri anakuja tena hapa mjengoni. Basi baba akawa anauliza, mbona unakuja hapa wakati tulipanga tukutane ofisini? Lakini Gerard basi akawa anamwambia baba yake na Daniela kwamba nimekuja kumtoa out leo Daniela, natoka out pamoja na binti yako. Basi kweli bana, ubinti Daniela akawa anatoka ndani, basi anataka Kutoka na umshikaji Gerard na binti Daniela kapendeza kinoma, unaambiwa we. Basi binti Daniela ile kang'aa, yupo ng'aring'ari tu. Basi baba yake na Daniela akaa anamruhusu Daniela kwamba aende kokote kule na umshikaji Gerard ambako anataka. Basi kweli hawa wawili wakawa wanatoka ili wanafurahia tu na wanakamata mkoko wanaondoka. Basi huwezi kuamini hawa wawili wakatoka na majira ya jioni basi akawa yanaingia. Basi baba na mama pamoja na mtoto wao leo wao wako hapa sebreni tu wanafurahia chakula, na huku nje kwenye geti basi mshikaji Gerard ndio anakuja kumrejesha udada Daniela hapa mjengoni. Basi kweli bwana, binti Daniela yakaa anarejea hapa ndani kwa baba na baba anampongeza kinoma binti yake karudi. Na basi Daniela sasa hivi akaa anafurahia tu na baba hapa sebreni, na huku binti ndio kashatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na mshikaji tajiri Gerard. Na basi Gerard naye pia anafurahia kinoma kwa karibu na huyu binti. Basi baadaye binti akiwa huko chumbani akawa anavimba tu akiwa na mama kwamba Gerard amesema anataka kunioa. Basi kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele, mama akiwa amelala hapa ndani na mmewe. Basi mama akawa anamwambia mme wake kwamba unajua na mashaka kinoma na binti yangu Daniela. Daniela anahitaji kwenda kuolewa na mshikaji tajiri, lakini Daniela hataka kupika wala kufanya kazi yote ile ya ndani ya jui, sijui itakuwaje. Lakini baba tajiri akawa anamwambia mke wangu, wewe usiwase, hao wawili wenyewe watawezana tu. Lakini basi mama akawa anamkumbatia mmewe na mama akawa na mashaka kinoma kwa sababu anamjua binti yake. Basi kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele, Daniela pamoja na mshikaji Gerard tajiri, basi hao wawili sasa hivi wanafurahia tu, hao wawili wanatoka out wanaenjoy hadi sio poa. We, ilikuwa ka vibe fulani hivi, yani mzee baba ile acha tu. Basi Daniela pamoja na Gerard wakawa na vibe tu. Basi ikawa ni baada ya mwezi mmoja baadaye, Daniela basi sasa hivi anakuja kuolewa kabisa na mshikaji tajiri, na Daniela basi anakamata mabegi na anahamia kwa Gerard hapa ndani. Basi hawa wawili wanaanza kuishi pamoja, tayari wameshakuwa ni mtu na mpenzi. Basi ikawa ni wiki moja baadaye bana, basi tajiri Gerard anakuja kuamka, anashangaa binti Daniela kalala tu mpaka sasa hivi hata hajaamka, huwezi kuamini. Basi mshikaji akaa anakuja huku jikoni kuchafu kinoma na mavyombo machafu dunia nzima unaambiwa. Halafu na mke wake Daniela yeye kalala kule ndani tu hata hajafanya kazi yote ile. Da, basi mshikaji Gerard akaa anapambana anafanya hizi kazi yeye mwenyewe, na baadaye ndio Gerard anaenda kazini baada ya kufanya kazi zote za nyumbani. Yule binti Daniela hajafanya kazi yoyote ile pale mjengoni unaambiwa. Basi Gerard akaa anazungumza na Daniela kwamba mimi nilitarajia utafanya kazi za hapa ndani ili ndio uendelee kupumzika, lakini Daniela yeye hata ajali unaambiwa. Basi mshikaji Gerard baadaye akawa ametoka zake kazini amechoka kinoma. Basi anafika hapa nyumbani anamkuta mke wake Daniela, yeye yuko live tu Instagram. Huyu dada hajafanya kazi yote ile unaambiwa. Daniela hajapika wala hajafanya chochote kile. Basi Daniela yeye yuko live tu kwenye mtandao na hamna kitu utamwambia. Basi mshikaji yeye alikuwa ana njaa kinoma na huyu mkewe Daniela basi akaenda dukani akamnunulia ice cream pamoja na shawama, na ndio anakuja kuletewa huyu tajiri Gerard yale. Basi da, tajiri Gerard ile akaa anashangaa tu anauliza nini hiki, na bibi Daniela anasema nimekuletea huo msosi ule. Basi mshikaji akawa anashangaa ile anachoka kinoma unaambiwa, huyu dada nimeoa matatizo au nimeoa nini? Basi Gerard akawa anazungumza na bibie kwamba nilijua labda ungenipikia, lakini Daniela akawa anagoma kabisa kwamba kupika yeye sio vitu vyake, labda watafute mdada wa kazi wa kupika hapa ndani. Basi wakawa wanagombana kinoma na mshikaji Gerard, na bibi Daniela yeye anagoma kabisa, anasema hawezi kupika. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi mshikaji Gerard yeye yuko busy anafanya kazi zake hapa kwenye kompyuta hapa ndani. Mara ghafla bibi Daniela akaa anakuja kwa mshikaji, anasema anamuomba takriban kama naira milioni 10. Ha, basi ile Gerard akaa anashangaa tu, lakini bibi Daniela akaa anasema ndio anahitaji naira milioni 10. Basi mshikaji Gerard kwa sababu anampenda kweli mke wake akaa anasema atamgea pesa, lakini mshikaji akaa anajiuliza maswali mengi kinoma na anagombana ubibie kwamba nakupa pesa naira milioni 10 ya nini, na mimi siwezi kukulaumu wewe na mlaumu babako ndio amekuzoesha kukupa pesa. Basi mshikaji Gerard ile akaa anajiuliza maswali mengi kinoma, na baadaye basi Gerard akaa anazungumza na mwanae ili anapiga na story akiwa hapa kwenye gari kwamba mke wangu pale ndani simuelewi kabisa mzee. Bibie Daniela ye pale ndani hata kupika hajui na wala hanipiki chochote kile. Alafu bibie ananiomba pesa nyingi kinoma, mara naira milioni 10, wakati Daniela pale ndani afanyi kazi yote ile. Daniela pale ndani muda wote yeye kakaa tu. Da, basi mshikaji Gerard akaa anawaza kinoma hata ajui afanyaje, na mshikaji Gerard basi akiwa na mshikaji wake ile kachoka tu hata ajui afanyaje yani, manake bibi Daniela anamchosha kinoma. Basi baadaye mshikaji Gerard akaa anakuja kurejea hapa nyumbani, lakini anafika Hapa nyumbani pako pachafu kama alivyopaacha. Na bibi Daniela, huwezi kuamini, bibi Daniela hajapika chochote kile hapa ndani na wala hajafanya chochote kile, na hapa ndani pananukiana kinoma, manake ni pachafu hadi sio poa. Basi ile mshikaji Gerard ile akawa anashangaa tu hapa mjengoni. Basi Gerard akawa anaenda kwa mke wake Daniela anamuuliza vipi tena, lakini Daniela akawa anagombana kinoma na mshikaji kwamba Daniela yeye hajaolewa kuja hapa ndani kupika wala kufanya usafi. Kama mshikaji Gerard anahitaji mtu wa kufanya usafi na kupika, basi Gerard amtafute mtu wa kazi na si huyu dada Daniela. Basi wakawa wanagombana kinoma kati ya Daniela pamoja na Gerard, wako hapa ndani wanagombana tu. Bibi Daniela anagoma kabisa, anasema hawezi kupika, labda mshikaji amtafute mdada wa kazi. Basi huwezi kuamini mshikaji Gerard ile akawa anakasirika kinoma, anafunga safari mpaka kwa baba yake na Daniela. Basi anafika hapa nyumbani akawa anamkuta kaka Leo, anamuuliza Leo baba yako yupo huko ndani? Na Leo akawa anasema ndio. Basi mshikaji Gerard akawa anasema hapa ndani kwa baba yake na Daniela. Basi mshikaji tajiri Gerard akawa analalamika kinoma, anasema yani mzee umeniuzia mbuzi kwenye gunia, binti yako hajui kupika wala hajui kufanya kazi yote ile pale ndani, binti kakaa tu kama gogo yani. Basi Gerard ile kwa hasira kinoma akawa anaondoka hapa mjengoni kwa baba yake na Daniela. Basi mama yake na Daniela akawa anazungumza na mume wake kwamba nilikwambia mimi binti yangu anaenda kuolewa, lakini nilikuwa na mashaka kinoma na binti yangu, ona sasa tunapopata aibu. Basi baadaye mshikaji Gerard akawa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa Daniela. Daniela ndio kwanza hajali wala cha nini, Daniela hajafanya chochote kile hapa ndani, ndio kwanza anamwambia mume wangu, ona hii leo nimepata followers wengi kinoma TikTok. Da, basi Gerard ile akawa anachoka tu, udada vipi, mbona kama nimeoa matatizo hivi? Basi Gerard akawa anashangaa kinoma na anamwambia Daniela, hebu tafuta hata kazi ya kufanya basi wewe na kuingizia pesa kama unaona kupika hapa ndani hujui. Lakini bibie Daniela yeye akawa hajali wala cha nini. Basi siku ambayo inafuata bibie Daniela akawa anapigiwa simu na wazazi wake hapa nyumbani anahitajika. Basi kikao ni kikao hapa ndani, humshikaji Gerard anatoa malalamiko mbele ya binti Daniela kwamba binti waga afanyi chochote kile pale ndani. Basi binti leo amekarishwa kikao hapa ndani, binti Daniela anaombwa kinoma na wazazi wake ajirekebishe. Basi binti Daniela akawa anasikiliza wazazi wake, na huku mshikaji Gerard basi akawa analalamika tu, manake Gerard hamuelewi kabisa huyu mke wake Daniela. Basi baadaye mshikaji Gerard ile akiwa na hasira hapa ndani kwenye kikao akawa anaondoka tu. Basi wazazi wake na Daniela ile wakawa anamkanya Daniela bibi ajirekebishe, na leo akawa anamkanya kinoma dada yake Daniela. Basi ile dada ajaribu kujirekebisha. Basi kweli bana, baadaye dada akawa anarejea kwa mume wake Gerard. Basi Daniela ile akawa analalamika kwamba unajua Gerard, kwa umeenda kunisemelea kwa wazazi wangu sio? Umeenda kunitisha kwa wazazi wangu si ndio? Basi mshikaji Gerard akawa anamwambia bibie Daniela, yani ukiendelea kwa hivi Daniela, mimi nakwambia si muda mrefu tunaachana, kila mmoja anabeba njia yake. Da, basi kweli baadaye bibie Daniela ile akaa anawaza, umshikaji Gerard anaweza kuniacha kweli. Basi binti Daniela akaa anakuja kuzungumza na mama, na mama basi akaa anamwelekeza binti yake Daniela kwamba binti yangu jifunze kupika kwa ajili ya mmeo, yani ukiendelea kufanya masiala huyu mme wako anakuacha serious. Basi mama akaa anamkanya kinoma huyu binti yake Daniela. Basi kweli bana, baadaye binti Daniela akaa anarejea hapa ndani kwa mmewe na binti Daniela. Basi Gerard ile akatoka kazini na binti Daniela anajitia na mjali kinoma umshikaji Gerard. Basi leo akajitia ile anampokea na binti sasa hivi kampikia chakula kinoma umshikaji Gerard. Da, mpaka mshikaji akaa anashangaa tu, huyu dada sasa hivi anajua kupika afu kapika chakula kizuri kinoma. Basi mshikaji Gerard leo akawa anamfurahia kinoma bibie Daniela, manake bibie Daniela leo kapika msosi mmoja hivi mtamu dunia nzima, yani unaambiwa. Basi huko upande wa pili ni kwa kaka yake na Daniela, umshikaji leo akawa anazungumza na mama yake kwamba mama, jitahidi kumrekebisha bibie Daniela awe sawa kwa mmewe, la sivyo huyu binti atakuja kuachika hivi karibuni, mimi nakwambia. Basi mama akawa anazungumza na huyu mtoto wake wa kiume leo. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Gerard, basi anajiandaa kwenda kazini, lakini binti Daniela bado kalala mpaka sasa hivi. Na huyu mshikaji basi akawa anataka breakfast yaelekee zake kazini, na binti Daniela hapa ndani hajapika chochote. Basi binti Daniela akawa anaambiwa akapike, na binti basi ile akawa anazuga kama vile tumbo linamsumbua. Kumbe huyu binti kupika maskini ya Mungu ajui, ile anazuga tu. Basi binti Daniela alivyoendelea kuzuga kama anaumwa, na mshikaji Gerard akawa anaenda kazini, anamwambia binti Daniela akatafute dawa. Kumbe Daniela alikuwa anazuga kama anaumwa. Daniela alikuwa anafanya makusudi ile kama bibi anaumwa, afu kumbe binti muuni tu ile anazuga asipike. Basi baadaye binti akawa anafunga safari, anakuja kwa mama yake kwamba unajua mama, hebu nisaidie kupika baadhi ya vitu manake sijui pale ndani nisije nikaaibika. Basi kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele. Hapa mjengoni kwa Daniela sasa hivi hapa ndani pamekuwa ni pasafi kinoma, na mshikaji Gerard anashangaa sasa hivi hapa ndani kila akija chakula anakikuta. Basi huyu mshikaji tajiri Gerard akawa anapiga story na rafiki yake ile, akawa anamueleza kwamba sasa hivi mke wangu anapika vizuri kinoma pale mjengoni na anafanya usafi vizuri kinoma. Yaani sasa hivi mke wangu Daniela basi huwezi kuamini Nyoka kinoma, anafanya kila kitu pale ndani. Basi mshikaji Gerard yeye akaa anapiga story na rafiki yake, sasa hivi anafurahia tu, anasema mke wake Daniela sasa hivi kanyoka. Basi mshikaji wake na Gerard ile akaa anafurahia kinoma kwamba bora sasa hivi mke wako kanyoka. Basi baadaye mshikaji Gerard akaa anarejea nyumbani. Sasa hivi hapa nyumbani pamekuwa ni pasafi kinoma, na alafu huyu mke wake Daniela basi sasa hivi anamtunza vizuri kinoma mshikaji Gerard hapa ndani. Mshikaji sasa hivi hapa ndani anashangaa ni pasafi kinoma, na bibi Daniela basi bibi anampenda kinoma mshikaji Gerard. Basi mshikaji Gerard pamoja na bibi sasa hivi hapa mjengoni wakawa wanafurahia tu furu ka vibe fulani hivi, hawa wawili wanapendana maaba fulani hivi, yani we acha tu. Basi mshikaji sasa hivi akienda kwenye friji maji anayakuta na hapa ndani pamekuwa ni pasafi kinoma yani. Na basi mshikaji Gerard anavyoenda kazini, bibia huwezi kuamini anamjali kinoma hapa mjengoni sasa hivi, mpaka mshikaji Gerard ile anashangaa tu. Basi baadaye Gerard akaa anaenda kazini, kumbe hudada Daniela huwezi kuamini hudada waga anamkodi moja kati ya bibia ndio waga anapika chakula na kufanya usafi na kila kitu hapa ndani. Huyu dada Daniela kumbe hamna kitu waga anafanya hapa ndani, bali kuna dada kamkodi ndio waga anamsaidia kufanya kila kitu Daniela. Basi leo huyu dada akaa anakuja kumletea chakula Daniela. Basi Daniela akaa anamwambia huyu dada kwamba baadaye njoo leta chakula kingine mume wangu kabla hajarejea kutokea kazini. Basi kweli bana, majira ya jioni mume wake na Daniela karejea. Basi huwezi kuamini mshikaji Gerard kamletea surprise kama zote mke wake, kwa sababu anaona sasa hivi mke wake kanyoka kinoma. Na yule dada wa kuleta chakula kumbe bado hajaleta chakula hapa mjengoni, na afu mshikaji Gerard kasharejea. Basi Daniela akaa anawaza kinoma, itakuwaje leo mume wangu hajarudi, na anaweza akagundua kwamba kumbe vitu vyote hapa ndani waga sifanyi mimi kama akimwona yule dada analeta chakula hapa ndani. Basi Daniela akaa anaenda anakamata juisi anamtilia kitu mmewe ili mume wake Gerard alale fofofo na yule dada alete chakula. Basi kweli bana, bibie akaa anamgea juisi mmewe na mume wake huwezi kuamini analala fofofo hapa mjengoni baada ya kunywa hii juisi. Kumbe hii juisi bibie Daniela kuna kitu alitia. Basi mshikaji huwezi kuamini analala mpaka siku ya pili, na kipindi chote mshikaji kalala. Basi Daniela ndio kamwita yule dada akaja akafanya usafi hapa ndani na akafanya kila kitu mshikaji Gerard hata ajui. Basi mshikaji huwezi kuamini anakuja kuzinduka siku ya tatu, na ile anakuja kuzinduka basi Gerard anakuja kujikuta kalala siku tatu baada ya kunywa ile juisi. Basi Gerard ile akaa anashangaa tu, nimelala siku tatu baada ya kunywa ile juisi, sasa kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Na alafu kumbe Gerard ilikuwa kuna moja kati ya mkataba wa muhimu kinoma ofisini, ilikuwa lazima aende akausaini. Basi Gerard ile akawa anashangaa tu, nimelala siku tatu alafu sijaenda kusaini huo mkataba. Basi Gerard akawa anawaza kinoma, huwezi kuamini, manake amepoteza mkataba wa pesa nyingi kinoma, ameshindwa kusaini. Basi Gerard akawa anawaza tu, nimelalaje kwa siku tatu, nimefanyiwa nini hapa mjengoni? Basi Gerard akawa anapiga story na rafiki yake. Gerard hata ajui afanyaje, mbona kama kuna kitu kafanyiwa. Na Gerard baada ya kulala siku tatu amekosa bonge moja la mkataba wa pesa mingi kinoma. Basi Gerard akanarejea hapa nyumbani kwa mkewe, lakini Gerard ana hasira kinoma, hata ajui kilichotokea. Basi baadaye Gerard amekaa hapa sebreni, mara ghafla akanashangaa mlango unagongwa. Ile kufungua mlango, basi kuna huyu dada mmoja anakuja kuleta misosi mingi kinoma hapa mjengoni. Basi ile Gerard akanashangaa tu, hudada nani? Na hudada mbona anakuja kuleta misosi hapa mjengoni? Basi Gerard ile akanashangaa tu, mara ghafla Daniela akaa anakuja, basi akaa anamgombeza udada ambaye kaleta misosi kwamba umeletaje msosi bila taarifa, ona sasa. Na basi Gerard akaa anagundua kumbe udada Daniela kipindi chote kiu msosi alikuwa anipiki yeye, na wala vitu vyote hapa ndani alikuwa afanye yeye, kuna mtu alikuwa anamkodi na alikuwa anamlipa pesa. Basi mshikaji Gerard ameshagundua mchezo wote ambao Daniela alikuwa anacheza hapa ndani. Basi wakawa wanagombana kinoma kati ya Daniela pamoja na Gerard. Siku ambayo inafuata mshikaji Gerard anamwambia bibie Daniela akamata mabegi yake, hataki kabisa kumuona hapa ndani, anamtimua. Manake Daniela kumbe hiyote alikuwa anamchezea mchezo mshikaji Gerard, na Gerard kajua. Basi leo Gerard akaa anampakia bibie kwenye gari na anakuja kumrejesha Daniela kwao. Basi Daniela ile akaa anagoma, lakini mshikaji Gerard anakuja kumrejesha bibie Daniela kwao, unaambiwa. Basi wazazi wake na Daniela wenyewe walikuwa wanatoka hapa mjengoni, wanakuja kushangaa leo anakuja kuletewa mtoto wao akae naye hapa hapa mjengoni. Alafu mshikaji Gerard kakasirika kinoma, anasema binti yenu alikuwa ananichezea mchezo pale mjengoni, na ndio maana nimeamua kuja kumrejesha binti yenu, kaeni naye mimi kashanishinda. Alafu Gerard ana hasira kinoma, unaambiwa. Basi akawa anamwambia huyu mzee, mzee mimi nakuheshimu kinoma, lakini binti yako kaa naye mimi sasa hivi naondoka zangu kimpango wangu. Basi baadaye Gerard akaa anaondoka akamwacha Daniela hapa nyumbani kwao. Basi na ile binti Daniela akawa analia tu kwa amekumbatiwa na baba. Na huku upande wa pili basi mshikaji Gerard akaa anamchana mwanae kwamba ule binti kumbe alikuwa anachezea mchezo, alikuwa amemkodi mtu ndio anamfanyia kila kitu pale ndani. Daniela huwezi kuamini alikuwa bado hajui kupika chochote kile pale mjengoni, na sasa hivi nimeshamtimua pale mjengoni.
Nimeenda kumrejesha kwa wazazi wake, mimi sitaki ujinga unajua. Basi na upande wa pili kwa Daniela tayari kasharejeshwa kwa wazazi wake, na bibi Daniela amekaa hapa na baba sebreni anawaza tu, ndoa yake binti sasa hivi imeshavunjika. Basi baadaye kaka Leo akawa anakuja. Leo akawa anamwambia dada yake kwamba dada, nilikuwa nakwambia jirekebishe tangu zamani, ulikuwa hutaki kunisikia. Ona sasa ndoa yako imeshavunjika, na sasa hivi ulikuwa unapaswa kuwa nyumbani kwa mmeo, ona umesharejea nyumbani kwa wazazi wako kwa sababu tayari ndoa imeshakushinda. Basi kaka Leo akawa na mchana kinoma huu dada yake Daniela kwamba kaka Leo alikuwa anamwambia Daniela na Daniela yeye alikuwa hataki kusikia. Basi baadaye bibi ya Daniela ile akawa analia tu kwa mama, bonge moja la aibu. Daniela analia kinoma kwa mama, manake sasa hivi Daniela anaaibika kinoma. Basi Daniela akawa anazungumza na mamake kwamba mama, naomba nisamee, najua nimekosea. Mama, naomba nifundishe kupika, manake mama sasa hivi mimi nahitaji kunyoka kinoma, sitaki hata mambo mengi. Basi mama kweli akawa anamwonea huruma binti yake, na mama sasa hivi anamfundisha binti kupika, na binti sasa hivi anamsikiliza mama kinoma. Daniela sasa hivi hana tabia mbaya kama zamani, amekubali kufundishwa kupika na mama. Na Daniela sasa hivi basi huwezi kuamini, hapa mjengoni anafanya usafi, anafanya shughuli zote za hapa nyumbani kwa mama yake, na baadaye mama anaendelea kumfundisha kupika Daniela, alafu na binti Daniela anaendelea kufundishwa namna ya kumhudumia vizuri na mama. Sasa hivi Daniela basi anamsikiliza vizuri kinoma mama, wakati Daniela mara ya kwanza alikuwa anamdharau kinoma mama yake. Basi kweli huwezi kuamini, sasa hivi binti Daniela kabadilika kinoma hapa mjengoni. Daniela sasa hivi yeye ndio anayepika hapa mjengoni, na Daniela sasa hivi amekuwa anaheshima kinoma, yeye ndio anafanya kila kitu hapa ndani. Basi baba leo akawa anakula msosi ambao kapika binti yake, na binti yake Daniela sasa hivi anapika msosi mzuri kinoma, unaambiwa. Basi baba ile akawa anafurahia tu, na binti Daniela basi sasa hivi amekuwa na tabia nzuri kinoma yani. Na basi hata kaka leo ile akawa anafurahia tu, manake dada yake leo kanyoka kinoma. Basi ni upande wa pili kwa mshikaji Gerard, yeye akawa anapiga tu story na mshikaji wake, anasema mwanangu, sasa hivi mimi siji kuoa tena, manake mwanangu hao wasichana jao unajua. Basi mshikaji wake na Gerard akawa anaondoka. Basi mlango ukawa anagongwa hapa ndani na anakuja kuingia mshikaji Leo. Basi Leo akawa anakuja kuzungumza na Gerard kwamba unajua Gerard, mwanangu, nimerejea kwako, kuna kitu nataka nikwambie. Gerard, mimi najua ulimuoa dada yangu Daniela na akawa anakuletea mieyusho kinoma, lakini sasa hivi Daniela, huwezi kuamini, Daniela kanyoka kinoma pale mjengoni. Daniela sasa hivi anafanya kila kazi pale mjengoni, na dada yangu Daniela anakupenda kinoma Gerard. Gerard, hebu fanya jambo urejane na dadangu, manake dadangu sasa hivi kanyoka kinoma. Basi mshikaji Leo yakaa anazungumza na mshikaji Gerard kwamba Gerard, mimi naomba urejane na dadangu, manake dadangu sasa hivi kanyoka, na dada sasa hivi hata hana mieyusho kabisa kama zamani. Lakini Gerard akaa anagoma kwamba hamuamini kabisa yule dada Daniela. Anasema mbona Daniela ni mjanja mjanja sana, wewe unaweza kaa unanisingua tu. Lakini Leo akaa anamwambia ukweli Gerard kwamba unajua Gerard, mimi naamini sasa hivi dadangu kabadilika. Lakini Gerard bado akawa anagoma. Basi baadaye mshikaji Leo akawa anaondoka, lakini baadaye Gerard ile akawa anawasa kinoma, manake Gerard yeye mwenyewe pia kamisi Daniela, ila ndio vile Gerard hataki kumkaribisha Daniela hapa mjengoni. Basi na huku upande wa pili kwa Daniela, Daniela naye pia anamisi kinoma Gerard kwa ule wakati ambao alikuwa pamoja. Basi Daniela akaa anapiga simu kinoma kwa Gerard, na ile Gerard apokei simu za Daniela, huwezi kuamini. Na basi baadaye mshikaji Gerard kaona usintania, akaa anafunga safari, anakuja mpaka mjengoni kwa ubibie Daniela. Na Gerard basi akaa amekaa hapa sebreni na wazazi wake na Daniela. Basi na Daniela akaa anatoka upande wa juu anakuja hapa chini, anashangaa mara ghafla mshikaji Gerard huyu hapa. Gerard amerejea tena kwa bibie Daniela, na basi Daniela akaa anamsogelea mshikaji Gerard. Daniela akaa anamuomba msamaha Gerard kwamba unajua Gerard, nilikosea kinoma, lakini sasa hivi mume wangu Gerard, wacha nikwambie kitu. Mume wangu Gerard, mimi sasa hivi nitaenda kuwajibika kama mkeo, nitakuwa nafanya kila kitu pale ndani. Gerard, samani kwa nilivyokosea. Basi kweli bana, dada Daniela yeye akaa anamuomba msamaha kinoma wa mshikaji Gerard, na basi hao wawili ile wakawa wanakumbatiana wanafurahia, manake tayari wameshasameana. Basi baba yake na Daniela akaa anafurahia kinoma naye pia hapa mjengoni, manake binti yake Daniela sasa hivi kanyoka kinoma. Basi kaka Leo pamoja na mshikaji Gerard na baba yake na Daniela na mama yake na Daniela pamoja na bibia Daniela hapa ndani ilikuwa ni furaha tu, manake sasa hivi bibia Daniela kanyoka kinoma na bibia Daniela anakuja kurejeana tena na mme wake Gerard. Basi hapa ndani hii familia huwezi kuamini, leo ikawa vibe tu, wanafurahia kinoma unaambiwa. Na basi mara ghafla maandishi yakawa yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako. Vipi, filamu unyama mingi ama sio unyama mingi? Na dondosha komenti yako pia. Changia hii topic ya leo. Dondosha komenti yako hapo chini. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti ni uongo gani ambao watu huwa wanausema mara kwa mara? Dondosha komenti.
Yako, niambie hapo chini, ni uongo gani ambao watu huwa wanaosema mara nyingi zaidi? Ni uongo gani ambao watu huwa wanausema mara kwa mara? Dondosha komenti yako hapo chini, na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know lil my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.